Karibu katika taarifa yetu ya habari. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Waziri Mkuu wa Thailand aondolewa madarakani na mahakama. DRC Congo kuhususia mkutano wa amani wa Thabo Mbeki utakaofanyika Afrika Kusini. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zafikia hatua ya kuiwekea tena vikwazo vya Umoja wa Mataifa Iran. Na waziri wa fedha wa Israel atoa wito kunyakua maeneo ya Gaza ikiwa Hamas haitasalimisha silaha. Naam, natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Mahakama nchini Thailand imemwondolea madarakani waziri mkuu nchini humo Paetongtarn Shinawatra kwa sababu ya simu iliyovuja na aliyekuwa kiongozi wa Cambodia Hun Sen. Waziri huyo alimpigia simu Hun Sen na kumuita mjomba, kisha akazungumza vibaya kuhusu kamanda wa jeshi la Thailand. Wakosoaji walimshutumu wa kudhoofisha jeshi lenye nguvu la Thailand. Paetongtarn aliomba msamaha baada ya kuvuja kwa simu hiyo, akidai ilikuwa mbinu ya mazungumzo huku ukiwa na mvutano mbaya wa mpaka wa Cambodia. Lakini mahakama ya kikatiba ya Thailand leo imetoa uamuzi kwamba vitendo vyake vilikinzana na afari ya taifa na kuzingatia maslahi ya kibinafsi zaidi ya nchi, ambayo ilikiuka kabisa au kushindwa kufuata viwango vya maadili vilivyowekwa. Katika maoni yake ya kwanza baada ya uamuzi huo, Paetongtarn alikiri uamuzi huo, lakini akasema kwamba umesababisha mabadiliko mengine ya ghafla nchini Thailand, ambapo anakuwa kiongozi wa tano tangu 2008 kuondolewa madarakani na mahakama. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imesema kuwa itasusia mkutano wa amani uliopangwa kufanyika mnamo mwezi Septemba nchini Afrika Kusini. Mkutano huo ulioandaliwa na aliyekuwa rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki umewaalika viongozi wa pande zote kwenye mzozo wa DRC Congo pamoja na kundi la waasi M23 lenye kuungwa mkono na Rwanda. Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya DRC, amesema mkutano huo unaongozwa na wakfu wa Mbeki haujapangwa kwa muda sahihi na hajapendezwa nao. Amesema kuwa DRC inazingatia zaidi mchakato wa amani wa Washington na Doha na vilevile juhudi za pamoja na madhehebu mengi ya kidini huko Kongo. Wajumbe wa serikali ya baraza la mawaziri la Rais Felix Tshisekedi walikuwa wamealikwa katika mkutano huo nchini Afrika Kusini. Bado haijajulikana wazi ikiwa M23 itashiriki katika mkutano huo, lakini kiongozi wa harakati za AFC mkwaju M23 Corneille Nangaa alikuwa amealikwa. Wakfu huo pia ulimwalika rais wa zamani wa DRC Congo Joseph Kabila na viongozi wengine wakuu wa kisiasa na kibiashara ikiwa ni pamoja na Moise Katumbi, Vital Kamerhe, Delly Sesanga, Martin Fayulu, Gabriel Lubaya, Seth Kikuni na Jean Jacques Lumumba. Mkutano huo umepangwa kufanyika kati ya tarehe 3 na 6 Septemba. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimeanzisha mchakato wa kurejesha vikwazo vikubwa vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran viondolewa chini ya makubaliano ya mwaka 2015, huku mvutano ukiongezeka tena kuhusu mpango wa nyuklia wa Tehran. Hatua hiyo itaanzisha kinachojulikana kama utaratibu wa snapback ambao unaweza kusababisha kurejeshwa kwa vikwazo ndani ya siku 30. Katika barua yake kwa mkuu wa sera wa Umoja wa Ulaya, waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema nchi hizo tatu hazina mamlaka ya kisheria kuisha vikwazo hivyo na kwamba Urusi na Uchina zote zinaunga mkono msimamo wa Iran. Nazidi kusonga mbele, ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi tunajiunga na DW katika matangazo ya awamu ya pili ya matangazo yetu, ambapo waziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya wamewasili mjini Copenhagen kuhudhuria mkutano kuhusu Ukraine, Mashariki ya Kati na kuhusu jumbe wa Umoja wa Ulaya kwenye misheni za umoja huo. Wakati huo huo, Moscow imesema dhamana ya usalama kwa Ukraine itaongeza mivutano kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Awa Bihoga na taarifa hiyo kwa kina.
Lengo la kutimiza malengo ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ya kuutoa kikamilifu mji wa Gaza. Avichay ameongeza kwamba katika operesheni hiyo itazingatia taratibu za kiusalama kwa kuhamishia kusini mwa ukanda wa Gaza takriban watu milioni 1 waliopo sasa mjini humo, lakini bado haijawekwa wazi namna hatua hiyo itakavyotekelezwa bila kuwaweka raia hatarini. Msemaji huyo wa jeshi la Israeli kwa lugha ya Kiarabu alibainisha wazi mikakati ya kijeshi katika kushambulia eneo hilo, akisema operesheni hiyo ya anga na ardhini italenga zaidi miundombinu ya kijeshi ya Hamas.
والمراحل الأولية للهجوم على مدينة غزة.
Kwa sasa tunaendelea na operesheni kubwa zaidi katika viunga vya mji wa Gaza huko Zaitun, Jabalia na maeneo mengine. Vikosi vingine vitaendelea kujiunga zaidi katika makabiliano haya. Tutaendeleza mashambulizi yetu dhidi ya Hamas na mashirika mengine ya kigaidi na hatutasitisha hadi tuwakomboe mateka wote waliosalia na kulitokomeza kabisa kundi la Hamas.
وسلطويا.
Hapo awali jeshi la Israeli lilitangaza kuwa mji wa Gaza kama eneo hatari. Wakazi katika eneo hilo waliiambia shirika la habari la DPA kwamba jeshi limeongeza mashambulizi tangu asubuhi ya leo Ijumaa. Kufuatia mashambulizi hayo, takribani watu 48 wameuawa ikijumuishwa watu 20 kutoka kaskazini mwa mji wa Gaza, kulingana na vyanzo vya kitabibu. Mashambulizi hayo yamekosolewa vikali na jumuiya ya kimataifa pamoja na jamaa wa mateka wa Israeli wanaoshikiliwa na Hamas huko Gaza. Rubi Shen, baba wa mateka aliyeuawa na Hamas, ameonya kuwa mashambulizi hayo ya kuutoa mji wa Gaza yanaweza kuzorotesha mchakato wa kuachiliwa kwa mateka waliosalia. Kwa upande mwingine, mkurugenzi wa shirika la chakula duniani WFP Cindy McCain ameonya kuwa Gaza ipo kwenye hali ya kuporomoka baada ya kushuhudia binafsi hali ya kukata tamaa miongoni mwa wakazi, ikiwa ni wiki moja tu baada ya shirika la kutathmini usalama wa upatikanaji wa chakula duniani IPC kuthibitisha juu ya baa la njaa linaloendelea katika ukanda wa Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani kile alichokiita orodha isiyo na mwisho ya madhila Gaza, akisema kuna viashiria vya ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Zaidi ya watu milioni 2 Gaza tayari wamelazimika kuhama makazi yao mara moja au zaidi, wakati mashirika ya msaada yakionya kuhusu upanuzi zaidi wa kampeni ya kijeshi.
Asante sana Hawa Bihoga katika taarifa hiyo kutokea Mashariki ya Kati, na ni swala ambalo tutakuwa nalifuatilia kwa kina sababu imegonga vichwa vya habari. Operesheni kubwa ya kijeshi pembezoni mwa jiji la Gaza, hatua inayoashiria maandalizi ya kutoa kikamilifu mji huo, huku ikiapa kuongeza mashambulio kwa lengo la kuzidisha shinikizo la kuachiliwa kwa mateka waliosalia na kulitokomeza kabisa kundi la Hamas. Nazidi kusonga mbele kwenye uchambuzi wa habari.
Jioni, ambapo sasa hivi tunajiunga na Zainab Aziz kwenye taarifa nyingine.
Na pia hali ya Mashariki ya Kati. Kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, washirika wa nchi hiyo kutoka nchi za Ulaya wanakusanya na kuiweka pamoja mikakati ya dhamana ya usalama kwa Ukraine, hatua ambayo inaweza kuwa sehemu ya mchakato wa amani na kwa ajili ya kuilinda Ukraine dhidi ya uwezekano wa mashambulizi kutoka Urusi katika siku za baadaye. Hata hivyo, Urusi imesema mapendekezo ya nchi za Magharibi kuhusu dhamana ya usalama kwa Ukraine yanaegemea upande mmoja na ni hatari iwapo mapendekezo hayo yatazingatiwa, kwa sababu yataongeza migogoro kati ya Urusi na nchi za Magharibi kutokana na kwamba Ukraine itageuzwa kuwa eneo la uchochezi wa kimkakati kwenye mipaka ya Urusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, amesema dhamana ya usalama lazima iwe na msingi wa kufikia makubaliano yanayozingatia pia usalama wa Urusi na maslahi yake. Amesema Moscow ilishasema hapo awali kwamba inayapinga mapendekezo hayo ya Ulaya na haitakubali uwepo wowote wa askari wa NATO kwenye eneo lolote nchini Ukraine. Waziri wa Ulinzi wa Latvia, Andris Spruds, amesema masharti yasiyokubalika hayapaswi kupokelewa, isipokuwa masharti ambayo yanakubaliwa na upande wa Ukraine ndiyo yanapaswa kuungwa mkono na Umoja wa Ulaya.
Let's not underestimate what Russia is. Russia has its, of course,
Tusiipuuze Urusi. Tunajua ina mikakati ya kujitutumua kwamba ina nguvu na kwamba masharti yake ni lazima yakubaliwe. Hapana hata kidogo. Tusijidharau sisi wenyewe. Uchumi wetu ni imara na tunazo nguvu za kijeshi. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kujitolea na kutoa michango yetu ili tunapozungumza sauti yetu iwe nzito kuwa sisi ni mataifa yenye nguvu na tunapotenda tuwe kwenye upande wa wenye nguvu kubwa.
from positions of strength.
Mkutano wa leo wa mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya utafuatiwa hapo kesho na mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje utakaoongozwa na Denmark, ambayo ndiyo mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Ulaya.
Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu msikilizaji, wakati ambapo ni Afrika Leo Jioni, ambapo awamu ya pili tunashirikiana na shirika la DW. Kesho dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya waathirika wa matukio ya kutoweka na utekaji ambao kimsingi huangazia dhuluma zinazokabiliwa nayo watu wengi na familia zao kote ulimwenguni na kutoa wito kwa kuchukuliwa hatua kuzuia ukatili huo katika siku zijazo. George Njogopa anaripoti akiwa Dar es Salaam.
Tanzania kuna ripoti ya matukio kadhaa ya watu kuendelea kupotea katika mazingira ya kutatanisha, huku vyombo vya usalama vikihusishwa ama vikikaa kimya kwa hali hiyo. Wanaharakati wa haki za binadamu duniani wanazikosoa baadhi ya serikali barani Afrika kwa kutotilia maanani ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaodaiwa kufanywa na vyombo vya dola, ambapo wamekuwa wakiwakamata watu na kuwapoteza wasionekane tena. Hivi karibuni shirika la kimataifa la Human Rights Watch lilizitaja baadhi ya nchi barani humu kwa kufumbia macho madai ya kuendelea kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, huku hakuna hatua ambazo zimechukuliwa kuwasaka watu hao. Joshua Samson Mseti, mkazi wa mkoani Mara wilayani Tarime, anasema yeye ni sehemu ya wale wanaoendelea kuugulia machungu ya kuondokewa na ndugu yake aliotekwa mwaka huu wakati akiwa katika harakati za uchaguzi mkuu ambao umepangwa kufanyika Oktoba 29. Kwa mujibu wa Mseti, ndugu yake aliyekuwa akiwania nafasi ya udiwani na kushinda kura za maoni ndani ya chama tawala CCM alikamatwa na vyombo vya dola, madai ambayo hata hivyo DW haikuweza kuyathibitisha mara moja.
Hisia zetu mpaka sasa hivi sisi ziko kwenye jeshi la polisi, maana waliomchukua ni jeshi la polisi, sio kwamba ni watu wasiojulikana, ni watu walioonekana na walionekana wakimchukua. Kwa sisi hisia zetu moja kwa moja sisi tuko kwa jeshi la polisi.
Ama kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa miezi ya hivi karibuni na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakili Boniface Mwabukusi, kuna watu 83 wanaodaiwa kutekwa au kupotea kwa miaka 4 kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2024.
Changamoto inayoendelea kwa sasa katika taifa letu, ambapo kumekuwa na malalamiko makubwa ya watu kupotea na watu kutekwa. Tuifanyie kazi, tusione aibu.
Kuhusu kutekwa kwa mwanafamilia Mseti huko Tarime, mdogo wake anasema licha ya juhudi kubwa kuendelea kumsaka, lakini hadi dakika hii haijulikani sehemu aliko mpendwa wao, hali ambayo inawazidisha wasiwasi mkubwa.
Kila ofisi tunazoingia tofauti na za jeshi la polisi wanatuambia Sinda yupo na anapatikana na atakuja. Sasa hatujui ni lini hiyo sasa watamwachia.
Vyombo vya dola licha ya kunyoshea kidole mara kwa mara, bado vinasema baadhi ya matukio hayo hayana uhalisia, huku wakati mwingine vikiahidi kuyashughulikia. Akizungumza wiki iliyopita wakati aliposhiriki kongamano moja jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alipuuzilia mbali baadhi ya madai ya aina hiyo, akisema jeshi hilo linafanya kazi zake kwa weledi.
Lakini watu wengi tu wamepatikana na wengine wamepatikana wakiwa wameshakufa kwa sababu mbalimbali. Waganga wa kienyeji wanashiriki kesi za kudhulumiana.
Kila mwaka ifikapo Agosti 30 dunia huadhimisha siku ya kimataifa ya waathirika wa matukio ya kutoweka na utekaji. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Asante sana George Njogopa ukiwa Dar es Salaam. Wakimbizi zaidi ya 6,000 wa Sudan Kusini wameondoka katika kambi ya Kakuma na Kalobeyei kaskazini mwa Kenya tangu Januari mwaka huu kufuatia kupunguzwa kwa mgao wa chakula.
Kuhudumia wakimbizi UNHCR limeripoti kuwa zaidi ya wakimbizi 6,200 kutoka Sudan Kusini wameondoka katika kambi ya Kakuma na makazi ya jirani ya Kalobeyei kaskazini mwa Kenya tangu mwezi Januari mwaka huu. Kati ya Julai hadi Agosti 22 pekee, takriban wakimbizi 3,600, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, waliondoka katika kambi hiyo kupitia njia rasmi na zisizo rasmi. Kambi ya Kakuma ambayo ni ya pili kwa ukubwa nchini Kenya inahifadhi takriban wakimbizi 300,000 kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Sudan Kusini, Somalia, Uganda na Burundi. Hata hivyo, mashirika ya kibinadamu yanakabiliwa na ukata mkubwa wa fedha, hali inayosababisha maandamano na ghasia mwezi uliopita baada ya kupunguzwa kwa mgao wa chakula. Tangu mwezi Julai, shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeanza kupunguza mgao wa chakula kwa wakimbizi, likielekeza misaada katika maeneo yenye uhitaji mkubwa zaidi. Hatua hiyo imewaacha baadhi ya wakimbizi bila msaada wa chakula na kusababisha ongezeko la idadi kubwa ya wakimbizi hao kuondoka. Afisa wa idara ya huduma kwa wakimbizi DRS aliyepo Kakuma aliyekataa kutajwa jina lake ameeleza kuwa wakimbizi wengi wanaondoka kwa sababu hawapati tena msaada wa chakula. Wengi wao wanarudi Sudani Kusini licha ya mazingira hatari yanayoendelea nchini humo. Sudan Kusini imekuwa ikikumbwa na machafuko kwa miaka kadhaa na kwa sasa inakabiliwa na hatari ya kuzuka kwa vita vipya vya wenyewe kwa wenyewe. Hali hiyo imeendelea kuwasukuma raia wake kutafuta hifadhi nje ya mipaka ya nchi hiyo. Shirika la mpango wa chakula duniani limeonya kuwa bila rasilimali zaidi kupatikana haraka, wakimbizi wengi watalazimika kuchagua kati ya kuishi na njaa kambini au kurejea katika mazingira ya hatari. UNHCR imeeleza pia kuwa ingawa uhamaji wa wakimbizi si jambo jipya, ila idadi ya wanaondoka katika kambi hiyo ni wengi na ni jambo ambalo litasababisha shirika hilo kuendelea kufuatilia hali hiyo kwa ukaribu.
Swali ndo hilo ambalo namna hiyo ambalo ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga inaingia mzunguko wa pili wa mechi zake mwishoni mwa wiki hii, na mechi hizo zinaanza usiku wa leo ambapo kutakuwa na mechi kali ya dabi ya Hamburg kati ya wenyeji Hamburg SV na majirani zao St Pauli. Bruce Amani na taarifa hiyo.
Kali sana kama ulivyosema Ulaya, kwa sababu inazikutanisha timu mbili zenye historia kubwa sana zinatokea mji mmoja wa Hamburg, na ni muhimu mara hii kwa sababu tumekosa sana hamu ya kuona derby kama hii kwa miaka 14 katika kiwango cha Bundesliga, na sasa baada ya Hamburg kurejea katika Bundesliga daraja la kwanza msimu huu, Wanacheza dabi hii. Kwa hivyo kila kitu kinarudisha tena zile kumbukumbu, namna ambavyo timu hizi huwa zinapambana. Nadhani panachimbika. Kwa hivyo tunasubiri sana Ulaya nzima.
Takwimu zinaonyesha katika mechi kama 12 ya hizi dabi za Hamburg zilizopita, St Pauli wameobwaga hawa mawasimu wao kama mara 5 hivi.
Ndio.
Hii inaleta picha ya jinsi mambo yatakavyokuwa usiku wa leo.
Hizi timu zinapokutana nadhani ni hisia zaidi zinachemka na mambo mengine ya takwimu inakuwa ni ngumu, lakini kwa kweli ukiangalia St Pauli huwa inaonekana kama timu yenye mashabiki vichaa hapa katika Bundesliga. Sasa ukiangalia kwa kweli Hamburg ni klabu kubwa, ina wanachama wengi sana kama 130,000 ukilinganisha na St Pauli 50,000 tu. Na makocha wote wawili wamezungumza wakisema wanatumai itachezwa uwanjani na bila kuweka muktari na hisia kali, kwa sababu zitaharibu mchezo huu na pengine matokeo yakashuhudiwa.
Sasa kesho Jumamosi utakuwa mnatangaza mechi kati ya Hoffenheim na Frankfurt. Hizi timu mbili zilishinda mechi zao za ufunguzi, Frankfurt wakiwa nyumbani dhidi ya Bremen na Hoffenheim wakampa kichapo cha kwanza Erik ten Hag na Leverkusen. Ni vigumu kutabiri mshindi wa mechi hii, au unasemaje?
Ndio. Vigumu sana. Vigumu sana Jacob, vigumu sana. Timu zote mbili zinaonekana kucheza mchezo unaofanana na zimeanza kwa kasi kabisa kama ulivyosema, na namna ambavyo Frankfurt walipata ushindi wao mwishoni mwa wiki. Nadhani wameanza tayari kujipanga baada ya kuondoka Hugo Ekitike na mwezi Januari pia Omar Marmoush kuondoka. Nafasi ya ushambulizi unaweza kuona kabisa katika mechi iliyopita Can Öncü na Jean Mattéo Bahoya, vijana hawa chipukizi walifanya mashambulizi makali kweli kweli, na unaweza kuona kwamba Hoffenheim nao pia wakiwa na mchezaji Finsik Aslahi nadhani wako vizuri sana. Kwa hivyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu kutabiri, lakini kwa kuangalia namna ambavyo timu zote zipo ni mapema sana, lakini Frankfurt wametuma ujumbe mapema.
Sasa Bruce, hapo umezungumzia kidogo kuhusiana na kuondoka Ekitike na Marmoush, lakini Bundesliga inazidi kupoteza vipaji vingine mbali na hao kina Ekitike, Marmoush, Florian Wirtz, Frimpong, Xhaka. Sasa hivi Xavi Simons wa Leipzig anatimkia England kule pamoja na Piero Hincapie wa Leverkusen na hata Nick Woltemade wa Stuttgart. Hawa wanaondoka Bundesliga. Kwa nini vilabu vya Bundesliga vinashindwa kuwazuia wachezaji wa kimahiri?
Ni kweli Jacob. Ukiangalia katika misimu ya karibuni nadhani ligi ya Premier ya England ina msuli wa kifedha, na hii ni wazi kwa kuangalia hao uliwataja hawakuondoka kwa hela chache kweli, walisajiliwa kwa kitita kikubwa sana, na ukiona hasa katika dirisha hili tunaweza kusema Bundesliga imevurugwa kweli kweli. Ni kwa sababu ya mapato ya Premier League kwa kweli. Katika matangazo ya moja kwa moja ya televisheni, vilabu vina ukwasi, vina utajiri wa kifedha, na hivyo kwa hiyo vinaweza kufanya manunuzi yoyote yale na kuvamia ligi za nyingine za Ulaya, tofauti na Bundesliga. Uliona kwa mfano Bayern Munich walijaribu mara tatu kumtafuta Woltemade, lakini walishindwa kwa sababu ya hela, na Newcastle mara moja wakaweka mpunga euro milioni 90 na wakamchukua. Kwa hivyo ukiangalia kwa kweli baadhi ya wachezaji hao, ukiangalia hizo hela unaweza kusema ni fedha nyingi sana, lakini kwa vilabu vya Premier League vina msuli huo, vinaweza vikafanya usajili huu.
Alikuwa ni Bruce Amani huyo kama tu.
Asante sana. Amekuwa ni Jacob Safari akiwa na mahojiano na Bruce Amani katika hatua nzima hiyo. Na kwamba msikilizaji, simama na kituo hiki Radio 14 Africa kwenye hatua yako ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625. Account number ni 01 24 50 85 21 78 00. Au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Na kurejesha DW kwa yanayovuma kwenye mitandao.
Na sasa hivi katika mechi ya mshindi wa tatu tayari Sudan imeitandika kimoja sumu Senegal, dakika ni 25 ya mchezo. Kwa hiyo yale yaliyokuwa yakizungumzwa mchana kwamba Sudan ni timu ngumu imeonyesha uwezo pengine ikisalia hivi basi Senegal inaweza kuondoka bila ya chochote, namna wasanii hao walivyochaguliwa. Lakini baadhi wanalalamika sana kuhusiana na kuchaguliwa kwa Zuchu, wakisema hawataki kuisikia nyimbo ya Who is Amanda. Wanasema asiimbe Amanda unless awambie Amanda yuko wapi.
Kwa nini? Ala.
Kwa hiyo mengi yanaweza kuzungumzwa kule mitandaoni kuhusiana na hilo, lakini pia sukari hiyo nafikiri watu wengi watalambishwa mwanzo mwisho.
Naambiwa labda ataimba Sukari.
Haya, mbali na hilo Jacob, umewahi kuona gari ambalo linajiendesha lenyewe?
Nafikiri sijawahi kuliona, lakini ni kwa macho yangu sijawahi kuliona, lakini kwenye mitandao nishaliona.
Umetamani kumiliki alau gari linalojiendesha lenyewe kwa kiasi ulicholipia mafunzo ya kupeleka?
Hapana. Kwa kweli.
Haya basi, katika mitandao yetu ya kijamii tumechapisha video ambayo inazungumzia mwaka 2026 kutakuwa na gari ambalo unaweza kupanda pale, wewe unaketi tu, ukitaka kuangalia movie, ukitaka kusikiza mziki, ukitaka kulala, kazi kwako. Wewe ukipanda unaliambia tu pale, nipeleke posta, linakupeleka moja kwa moja.
Saumu, wengi hawatoliamini hilo gari, lakini
Wengi wamesema Dar es Salaam likienda linapigwa kasi, yani na bodaboda inasubiri kule.
haya, tugeukie maoni ya msikilizaji na mtazamaji wetu. Bashiru Mnalima yuko Songea kule, anasema pole sana Zelensky, kinachotakiwa hapo ni kukubali ili yaishe, vinginevyo utaisha. Ali Mrangi yuko Mresa kule anasema hao maelfu ya wakimbizi wanaokimbia kambi ya wakimbizi ya Kakuma huko wanakokwenda, je, wanapoelekea wanapata msaada wa vyakula?
Naam, Hassan Kigaro anasema kwa hiyo kazi kwake Zelensky aiachie jimbo la Donbas ili vita ishe. Rais wa Urusi ana akili sana aise, anataka kipande cha ardhi kama fidia ya gharama za vita. Kwa hiyo Ukraine ndiyo itakuwa imepoteza. Kijana wa Kisafi anasema kwa nini wameifanya Ukraine kama chambo?
Zoi Saba Jack Cloud huyu yeye anasema DW Kiswahili, asante sana kwa dunia yetu leo jioni, nawapata vyema jioni nikiwa Bujumbura, Burundi. Tafuteni amani kwa njia ya diplomasia, misaada ya zana za kivita kutoka ulimwengu na magharibi sio suluhisho.